Pole sana kwa kupoteza mchezo, lakini bila shaka kuna taswira umeipata baada ya kucheza hapa katika dimba la Amani.
Ya, asante sana. Tumepoteza nyumbani, sio kitu kizuri, lakini performance wise timu imepambana na wachezaji wamefanya kadri ya uwezo wao, asilimia zote wametoa uwanjani, wamevuja jasho jingi, tulikamata mechi yote, lakini tumeshindwa kutumia nafasi, hatukuweza kufunga. Wenzetu wamepata clear chance mbili, moja hawajaweza kufunga, moja wamefunga. Sisi tumepata chance zaidi yao, hatukufunga. Tumefunga goli moja, lakini hatujui kwa nini alikukubalika, lakini ukiangalia kwenye video unaona ni clear goal. Sasa sijui waamuzi wenyewe wanajua zaidi kuliko sisi.
Labda tuambie kiupande wako, baada ya kupoteza katika mchezo huu wa leo, ina maana kuwa ni mchezo wa pili sasa mfululizo mnapoteza katika michuano hii, labda inawapa taswira gani, lakini pia ni kitu gani ambacho unaona viongozi mnatakiwa kukifanyia kazi zaidi?
Bado tuna mechi zingine nne, tuna mechi mbili tena nyumbani na mbili ugenini. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, tunaweza kujipanga tena na kocha akashaona wapi kuna tatizo, kwa sababu timu inacheza, ina create nafasi nyingi. Ukienda kwenye statistics, ukiangalia kwenye mashindano haya utakuta sisi ndio timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi. Mpaka half time tulikuwa tunaangalia, tulikuwa sisi tumeshatengeneza karibia nafasi 9 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo ndio timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kuna tatizo la kumalizia. Kwa hiyo kocha ndo anajua zaidi, ndio mwalimu ataenda kurekebisha kwenye eneo hilo.
Bila shaka kuna funzo mlichukua kiongozi hapa katika michuano hii.
Ya, tunaendelea kujifunza mechi ya pili na kila mechi tunaendelea kuimarika. Kama kuna walioangalia mechi ya kwanza tulicheza vizuri na tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tulicheza down sana. Lakini leo mbali ya kucheza vizuri, tumecheza kwa tempo ya juu sana, intensity ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tume create nafasi pia tena kama mechi ya mwanzo. Kwa hiyo tumefanya kila kitu tulichoweza kufanya, lakini matokeo yamekataa kwa upande wetu.
Natamani kufahamu pia, kabla mjaingia katika mchezo huu, labda viongozi ninyi wa juu mlizungumza kitu gani na wachezaji, lakini pia benchi la ufundi?
Jana ulikuwepo kwenye mazoezi na ulituona, na mpaka mazoezi yameisha hamna chochote cha zaidi tulichozungumza, ni wachezaji wao wenyewe. Kama mechi ya mwanzo na mechi hii, hizi mechi zote wao si tulishakaa nao wachezaji mwanzo wa msimu na mashindano haya wakati yanaenda kuanza yale hatua za awali, na tumeshakaa nao kwenye hatua hizi. Kwenye group stage tulishazungumza nao. Kwa hiyo wanajua wenyewe wanachotakiwa kukifanya, na wanapokosa kushinda wanajua wenyewe wamepoteza kitu gani. Na nimemaliza mechi, nimeingia dressing room kuwapa mikono wachezaji wote, unaona namna gani walivyoumia. Kwa hiyo pia nao inawatouch sana kuumia, mbali ya kukosa point 3 kuna kitu wanakosa.
Kuna kitu wanakosa, hicho kitu sasa kiongozi.
Wanakosa wenyewe wanakifahamu. Ndio maana nao wanaumia. Mechi mbili wameshacheza wanakosa point 3, lakini wanakosa pia kingine.
Bonus.
Bwana, si lazima kwenye mechi bwana. Kwa hiyo inaumiza. Inaumiza, lakini leo pamoja na wao kuumia na sisi tumeumia, lakini tumeweza kupeana mikono kwa namna walivyopambana kwa moyo wao wote. Wamepambana kwa asilimia zote.
Kwa mfano wangeshinda, bonus ilikuwa kiasi gani?
Wanajua wenyewe siri yao, usije baadaye ukaenda kwa akaba.
Asante kwa kaba ndio wameshaikosa, tulitamani kujua kwamba Azam FC waliwekewa kitita hiki.
Sasa ndio nyingine utakuwa ushajua utawakaba.
Lakini ilikuwa